Piga kisinglendi hivi na kipensi kidogo, mbizi kwenye maji. Yanga la. Kwa hiyo tunamalizia hilo, lakini tunaanza kwanza paredi yetu ya Jumamosi. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga, huu bingwa kila mmoja kautolea jasho, na wala sio siri, tumehangaika kweli kuchukua uchampioni wa msimu huu. Mimi nazungumza sana na watu wetu wa matawi sana, nazungumza nao sana. Nimeona walioyapitia kuutengeneza ubingwa, nimeona mapambano ambayo wameyapitia. Tafadhali, ikifika muda wa kukera watu tusibakishe silaha nyuma. Ndio muda wetu wa kuenjoy huu. Jumamosi Dar es Salaam kama jana inatakiwa ikawe kijani na njano. Jumamosi kijani na njano. Kama matawi yanatoka mbali, sijui Morogoro, Tanga, wapi, parking ipo hapa, nimesema njooni tuweke magari hapa, tunakwenda mdogo mdogo kwenda kumpokea Mohamed Hussein Zimbwe juu kwenye basi for the first time. Zimbwe na picha ya gari kubwa la parade pale inakwenda kupatikana. TFF Karume tunatembea Msimbazi, tunakuja kujadiliana sasa tunakwenda wapi kula bata hiyo kwenye kisiwa chetu bwana.
Nitakuwa na bodyguard wangu.
Namwangalia mzee Ataweza kupiga mbizi?
Nitakuwa naye bodyguard wangu. Ataweza.
Maana hiyo tu, hiyo tutakuwa ni hatari hiyo. Waandishi mtatuoji pale kwenye viboti muda wa kuvuka. Tutakuwa tunawaaga hapa, tunawashukuru sana na nini, asanteni. Maana bwana nyie inawezekana msiwe na kamera mkawa mna visimu. Kashangaa tu ta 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 ta, imekuwaje? Kwa hii lakini tuta discuss kama tunaweza tuka hapa hiyo nafasi, tutawaalika. Tutawaalika, hamna shida, tutafikiria. Shida unafikiri hatuwapendi, tunawaogopa. Tunawapenda, lakini sasa shida ni kwamba nyie wenyewe vifua hamna. Sasa nikapiga mbizi mimi nani nchini kule, nikarudi na pweza, mkaanza kelele. Katoa pweza huyu. Sasa nikapiga nikaenda chini nikarudi na pweza, mkaanza maneno. Kwa hiyo ndo maana tazama Ali Kamwe alivyoenda chini. Ndio mambo kidogo, lakini tutafikiria kama mtakubaliana na mimi kwamba yanayotokea Roma yabakie Roma, mtaenda. Hatushindani, hatuwezi kushindana. Kama hatuwezi kushindana basi sawa. Kwa hiyo hili nikasema niliweke sawa, wanayanga tujiandae, Jumamosi ndio muda wetu wa kutema sumu, wa kutema nyongo. Muda wetu wa kutema sumu, wa kutema nyongo. Vaa jezi yako, tukutane wapi? TFF Karume. Yaani ndio center pale tunakutania. Alafu Zimbwe kuna mara anatokea na ule mbasi mtamuona, ndo tutampokea pale sasa. Dereva wetu Mohamed Hussein Zimbwe T namba 5, namba 4, tuingia tunaingia mtaa wetu hapa. Kwa hiyo huu ndio muda wa kutema sumu wanayanga. Ndio muda wa kufurahi. Hakuna muda mwingine, ndio huu tuenjoy. Tumeteseka sana msimu huu. Nimeona Mtibwa kashuka daraja? Ndio. Mtibwa tulikuwa Dodoma Christmas. Sisi ni wakulala saa 1. Dodoma Christmas tuilala saa 1. Goli kona. Haya wakafunge championship. Magoli yao ya kona. Sisi tuli Christmas tuilala saa 1. Christmas tarehe 25, siwezi kuisahau ile mechi. Pigwa kona ndani. Mtibwa we. Christmas shughuli yote Dodoma ika pakavurugika, tukapoteana. Jana naangalia msimamo usiku, Mtibwa akashuka, akasema ehe, haya kona championship. Nani mwingine kashuka? KMC. Za KMC si kama nani, ilikuwa utaratibu wa kawaida hizo. Hizo ilikuwa ni kama sharubu tu kwa paka, ilikuwa lazima aende KMC. Hali yake ilikuwa dhaifu hali. Kwa hiyo ameshuka wawili basi, haina shida. Kwa hiyo huu ndio muda wetu wa kufurahia mafanikio ambayo tumeyapata msimu huu. Tarehe 4 ikawe siku yetu ya kuja kufurahi. Mwambie jirani yako, mwambie rafiki yako, liandae tawi lako, andaa watu wako, ngoma zilie, kila kitu, kutane Karume. Tuvuruge huu mji, haijawahi kutokea, kwa sababu hii historia ni historia kubwa na ya kipekee. Mara 5 Mara tano. Yaani kama hamuelewi, sisi tumeanza kumpromote Suda Yanga akiwa hana meno. Unafahamu yule shabiki wa Yanga yule Suda yule mtoto? Ameanza kuishabikia timu na si kumposti akiwa na vijino viwili tu hapo vidogo vidogo vile. Sasa hivi ameshaanza shule, bado hajashuhudia timu nyingine ikiwa imechukua kombe la ligi zaidi ya Yanga. Ndio utajua ukubwa wa miaka mitano uko vipi. 5 years Yanga tumedominate mpira wa Tanzania. Na tumekubaliana hapa, kauli mbiu inasemaje? Mwakani tena. Mwakani tena. Mwakani tena. Haya ndugu zangu waandishi, kama kuna maswali